Wiper! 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 Wiper!
Wanawaipa walifika kwenye ukumbi wa Kasarani, nia na madhumuni yakiwa ni kuidhinisha ni nani atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Sya kivila kyu kya ilu kya usumbi twanengie Kalonzo.
Lakini wanachama wengine wa muungano wa CORD walifika hapa vilevile kushuhudia uamuzi wa wanawaipa.
I have decided to accept your nomination for president, to be able to run for president of this great nation. I do so, ladies and gentlemen, with great and deep gratitude and indeed profound humility.
Kalonzo alisisitiza kuwa anaelewa matatizo ya wananchi wa kawaida na kueleza kuwa yeye ndiye kiongozi ambaye ana mnato wa kitaifa.
How much longer do we have to wait to settle this country, to make each of our 42 countries embrace, communities embrace each other as Kenyans? Jameni, tutasubiri hadi wakati gani?
Muungano huo ambao haujatangaza ni bendera ipi ambayo kila mmoja wa viongozi wake ataipeperusha, ikapewa changamoto ya kuwatoa wafuasi wao kutoka gizani.
Waketi pamoja watatu, within one week watuambie ni nani wamekubaliana awe ndiye rais na nani atakuwa makamu wa rais, ili twende mbele tuanze kupigania hichi kiti.
Lakini wanachama wa CORD hawakukamilisha kongamano hili bila kuwaelekezea kidole wanachama wa muungano wa Jubilee unaojumuisha Uhuru Kenyatta, William Ruto na Musalia Mudavadi.
Jubilee ni muhimu kwa maisha ya taifa. Mwaka hiyo ni muhimu sana, na mwaka hiyo taifa inazaliwa upya, na mwaka hiyo watumwa wote na mafunga wote wanawachiliwa huru. Mwaka hiyo vile vile mali yote ya umma ambayo iliibiwa inarudishiwa umma. Sisi tunawauliza kama wako tayari kurudisha mali ya umma ambayo waliiba. Sisi tuko tayari.
Tukiwa pamoja tutajenga timu A ambayo itaingia kinyang'anyiro cha uchaguzi tukijua together we are unstoppable.
Hii ni tsunami, ni mzito zaidi, haiwezi kushindwa.
Kiongozi wa chama cha NARC Charity Ngilu, ambaye alihudhuria uzinduzi wa muungano wa CORD, hakufika kwenye kikao hiki. Ngilu akazomewa vikali. Kila hatua wanayopiga ni ya kuhakikishia kwamba wataweza kushinda uchaguzi mkuu ujao. Na bila shaka, kutokana na matamshi yao, hakuna mahasimu wa kudumu katika siasa. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.